Na Nikeni, tafadhali. Please.
ODM Nyanza.
Please. Sisi tunaongea mambo ya Western.
Si ndio nasema hiyo party yenu.
Nikikuja kwa mambo ya Nyanza utaongea kwa mambo ya Nyanza.
Nimekuambia tu hiyo party yenu.
Haya, nyamaza.
ODM Nyanza.
Ken. Ken, nyamaza. Mimi naambia viongozi wa Western wote, kuanzia kwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mudavadi, Wetangula, Atwoli, mmefanya biashara na kura yetu vya kutosha.
Atwoli ni kiongozi.
Si ni kiongozi wa koti, yeye ndiye alituletea huyu mjinga anaitwa Musalia Mudavadi. Kwani nani alileta Musalia?
Alafu unamuita kiongozi sasa?
Kwa sahi ni kiongozi. Atwoli ni kiongozi kwa sahi kwa sababu ako juu yangu. Siwezi toshana na yeye kipesa, kitumbo, kuoa. Ako na bibi wanne, mimi niko na mmoja. Ako na pesa, mimi sina pesa, ndio natafuta. Ni kiongozi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie jamii ya Mulembe ya kwamba sisi tuko na numbers. Hizi ndio namba 2 katika nchi yetu ya Kenya, ambapo tukiunda chama moja ikuwe strong, kama tumesema ni Oparanya, akuwa Oparanya mbele na tumupatie nguvu sisi kama vijana. Tukienda kwa hiyo table, tunaenda kama jamii ya Waluhya, ambapo chama ni moja na government wetu atakuwa mmoja. Lakini hii tabia tuko nayo, Wajackoyah anataka president, Oparanya anataka president, Eugene Wamalwa anataka president. Kaunti moja iko na vinara 10. Angalia kule Ukambani, Kalonzo ndio kusema Ukambani. Tunataka Western, Waluhya, wale viongozi ambao wako hapo juu. Msipofanya hivyo, mimi Nuru Okanga nitawaonyesha cha mtema kuni. Nitawaonyesha mimi ni nani. Hata kama sina pesa na mnanidharau, my friend, mimi nitawaonyesha naweza unganisha Waluhya bila pesa na bila kitu yoyote. Kwa sababu sisi kama Waluhya tumepigwa, tunakuwa kama mpira. Inafungwa kwa goli ile, inakuja inafungwa kwa goli ile. Hiyo tabia sisi kama Waluhya hatutaki. Tunataka Mluhya wa Bungoma akikutana na Mluhya wa Busia wasalimiane kwa amani wakijua hao ni Waluhya. Hii mambo ya Mluhya Kakamega na Mluhya Busia na Mluhya Vihiga na Mluhya Trans Nzoia, tunataka tuachane na hiyo biashara. Venye Natembeya na sukuma Wetangula, Natembeya Wetangula ni mmoja, sukuma yeye mpaka kwa ukuta, usimwache. Wamekuwa kwa hiyo serikali 30 years, hakuna kitu amesaidia Mluhya, hakuna industry iko Western Region, zilianguka zote. Mudavadi alikuwa hapo mbele, Wetangula alikuwa hapo mbele. Kama kuna watu wametumess katika nchi yetu ya Kenya kwa viongozi wa Western, Mr. Speaker, na tuwaambie ukweli, ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Webuye Pan Paper imeanguka kwa sababu gani? Wetangula alikuwa hapo, Mudavadi alikuwa hapo. Mumias Sugar Company wanasema ati Kidero alikula pesa. Mudavadi alikuwa wapi kama kiongozi wa Waluhya? Kwa nini Mudavadi akijua Kidero alikula pesa Mumias, kwa nini asisaini hizo document aende astaki Kidero kwa koti ya kwamba wewe uliangusha Mumias yetu? Wao nakujanga tu kwa media kusema ati Mjaluo ndiye aliangusha mashini. Uko na evidence, so uende kotini, sheria ichukue mkondo wake. Sisi tunataka tuongee na reason. Hawa viongozi wetu, angalia Mount Kenya, kampuni zimejaa. Kwa sababu gani? MP, ma MCA, senator, governor, ikifika ni saa ya Mount Kenya kuweka kitu kwa meza, wanaungana pamoja. Wakati Mumias walisema tuko na sukari ya mercury imetoka nje imeingia hapa Kenya, Kilova nani hawa Waluhya wetu walihengwa 5,000 5,000, wakapitisha hiyo sukari hata haina mercury 5,000 5,000.
Elfu Hao ni MPs wa wapi?
Hao ni MP wa Western,
Wa Kakamega.
ma MP wa Western.
Wa Kakamega.
So Mr. Speaker,
Kakamega.
Kakamega kwani iko Nyanza?
Salasya alitaja, Salasya alitaja.
Kakamega Salasya hakukuwa hapo, hata hakuwa hapo.
Alitaja, alitaja hao MPs. Salasya alitaja hao MPs.
Salasya hata hakuwa ameingia parliament.
Alitaja hao MPs wenye waliongwa.
So Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya kama wabunge wa Mount Kenya wako na akili sana, wako na akili kubwa sana. Angalia Mount Kenya, zile kampuni ziko huko, kampuni ziko huko kwa sababu wabunge wao wanashughulikia watu wao.
Kampuni haziko Nyanza, haziko Western kwa sababu wabunge wetu wanapenda kukula tumbo zao hongo. Wamesahau ya kwamba kuna yule raia ambaye amenichagua ananiwakilisha hapo mbele. Kama wewe umechaguliwa kama mbunge, Gachagua juzi ameenda kutafuta bei ya majani kwa sababu kahawa na majani inapanda kwao. Na mimi nataka niambie serikali, hii maneno lazima mfanye cost sharing. Western kuna sehemu inapandwa majani. Mimi nimeshangaa Mr. Speaker, nimeenda Gatundu, bei yenye inalipwa kule na huku ni tofauti. Mount Kenya bei iko juu, huku Western wameshukisha chini. Atu wanasema mchanga ya huku na mchanga ya huku ni kilo ni tofauti. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni mchezo wanacheza na akili zetu.
Na Wetangula na nani wako
Mimi nataka niambie Waluhya, mashini yetu ya Mumias, na mimi niliambia Mheshimiwa PK Salasya, na nimwambiaga kila siku abebe motion apeleke parliament. Sisi kama Waluhya tuko na bonus ya miwa, Wakikuyu wako na bonus ya majani, wako na bonus ya kahawa, Wajaluo wako na bonus ya samaki na omena wapewe. Hii nchi kila mtu akule share zake zile zinatoka kwa rutuba ya shamba yake. Wajaluo samaki zinatoka huku zinaenda kukaguliwa Mount Kenya, Thika, zinatoka Nyanza mpaka inaenda kukaguliwa Thika. Hiyo upumbavu wa bunge wa Kenya wa Nyanza walikuwa wapi hiyo kitu ikipitishwa? Kila kaunti ikule manifesto ya nini yao, faida ya shamba yao, kula hiyo faida. Wakisii wanapanda ndizi, kuna kampuni ya ndizi kule Kisii. Sisi hapa tu Mumias, Ruto amekuja amefuruga amefuruga. Yani hawa wabunge wetu Mr. Speaker wanatakanga akitokea nyumbani kwa soko, vijana mko njaa, awapee 1,000 aende, awache mkipigana. But mimi Mr. Speaker, nataka nikuashue mimi kama Nuru Okanga, watu wa Kholera Ward kama wataniamini wanipee kiti kama MCA wao, hiyo assembly haitakalika, na mtu yoyote nitatoa motion apinge, atoki kwa hiyo floor, tapigana na yeye.
Sawa, iko sawa.
Mimi nitakuwa natetea watu wangu, mstari wa mbele ni kupigania watu wangu. Nikitoka MCA niende kwa mbunge, hiyo parliament, kama Oscar Sudi atakuwa atajua mimi ni nani.
Hapo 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 hapo.
Sisi tumechoka na sisi ndio viongozi tunakuja kuwa hapo mbele. Mudavadi watatoka. Mimi Nuru Okanga, ile siku nitakuwa kinara wa Western, tanyorosha hiyo Western. Nawaambia free, tanyorosha hiyo Western, nitawanyorosha. Mtu yoyote ni atajaribu nikile.